Baba, tunasema asante kwa ajili ya ibada ya leo ambayo Mungu tunaenda kukusikia. Tunaendelea Baba na somo lako la uwepo wako katikati yetu. Tunaomba ukapate kwenda kuwa mwalimu, ukatufundishe na kutuelekeza. Baba, tunakabidhi roho zetu na nafsi zetu. Tusamee pale tulipokukosea, tuliporudi kinyume na mapenzi yako. Damu ya Yesu Kristo ikasafishe kila aina ya dhambi, aina ya uovu, ili Roho Mtakatifu ukakae kwetu, na unapokaa kwetu unafungua masikio na macho yetu, kwa sababu wewe ni mtakatifu, unakaa sehemu takatifu. Na Baba, kwa sababu hiyo tunaiomba damu yako ikasafishe nafsi zetu na roho zetu na masikio yetu na macho yetu, na kila kitu ambacho kiko kwetu kikasafishwe na damu yako pekee. Baba, asante kwa hiki ambacho unaenda kukiachilia, hichi ambacho tunaenda kukipokea siku ya leo. Tupe utulivu, utulivu, utulivu tunapokuwa katika kukusikia wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Andika uwepo wa Mungu, alafu kwenye mabano subtitle, recognize the presence of God. Tambua, kutambua uwepo wake, kutambua uwepo wake. Katika vitu ambavyo leo tutaangalia na kugusa, kuna tofauti ya uwepo wa Mungu kuja, lakini kuna utofauti wewe kuutambua. Uwepo wa Mungu unaweza ukawa sehemu, na Mungu anajificha ndani ya uwepo wake. Sasa uwepo wa Mungu unaweza ukawepo sehemu na ukamiss kuweza kuutambua. Na unapomisi kuutambua uwepo wa Mungu, unamisi nguvu ambayo ipo ndani ya uwepo wa Mungu. Sio mara zote, lakini kuna wakati uwepo hauwezi kuja na kuleta matokeo kwenye maisha yako mpaka umeutambua. Narudia tena, kuna wakati uwepo wa Mungu hauwezi kuleta matokeo kwako mpaka umetambua. Mungu anaweza akawepo ibadani, lakini Mungu hatakuambia nipo. Inategemea sana sensitivity yako kiroho kutambua hapa kuna Mungu. Malaika anaweza akatumwa kwako kwa mwili akaja akakaa na wewe. Usipoweza kutambua huyu sio mtu wa kawaida, ni malaika, una miss divine appointment. The same, kuna mtu mkubwa ambaye ana majibu yako, anaweza akaja kwenye maisha yako. Usipoweza kumtambua, umemiss muujiza wako. Katika vitu ambavyo ninakuombea, spirit yako ikawe sensitive kuweza kutambua uwepo wa Mungu sehemu yoyote unayoingia, lakini kutambua watu ambao ni destiny kwenye maisha yako, ambao watakusaidia, destiny helpers. Muda mwingine hata watu wa namna hii hawafanani na kile unachotarajia. Sijui kama naeleweka. Muda mwingine mtu anaweza akaja kwenye maisha yako, usipokuwa sensitive spiritually, huyo mtu anatakiwa kukuvusha.
Lakini kwa sababu hauko sensitive, inawezekana huyo mtu akaja na akaondoka, na bado wewe unamuomba Mungu kila siku, Mungu niletee watu watakaonisaidia. So swala sio Mungu, swala ni wewe hujaweza kuongeza level yako ya kiroho kuweza kumtambua kila mtu anayeletwa kwenye maisha yako. Na usipokuwa sensitive kutambua, ni rahisi hata adui akakuletea mtu mbaya kwenye maisha yako kwenye sura njema, na ukaambatana naye na akaleta madhara na akaondoka bila kujua alikuwa ni mtu mbaya. Anasema adui anaweza akaja kama malaika wa nini? Wa nuru. Adui anaweza akaja ni chui, ni simba, akavaa nini? Ngozi ya nini? Ya kondoo. Means usipoweza kutambua kwamba huyu ni chui katika ngozi ya kondoo, utamkaribisha chui kwenye maisha yako. Usipoweza kutambua huyu sio malaika wa nuru, ni malaika wa giza, utafungua moyo wako na adui ataingia. Ni kwa sababu umeshindwa kuwa sensitive kutambua uwepo ambao unakuzunguka. Na ngoja nikwambie, usitafute kumjua mbaya, tafuta kumjua Mungu zaidi, automatically utayajua mabaya. Si kama naeleweka? Kuna muda mimi sio shabiki sana wa kuhubiri dhambi, sio shabiki sana wa kuyahubiri mapepo, kwa sababu nikihubiri sana mapepo ni ngumu sana kuijua nuru, lakini nikihubiri sana nuru ni rahisi ukaijua nini? Mapepo. Yesu anasema na kondoo zangu wanaijua nini? Sauti yangu. Ukijua sauti ya Yesu ni rahisi ikija sauti nyingine ukajua hii sio sauti ya nani? Ya Yesu. Unapokuwa na uwezo wa kutambua kwamba uwepo wa Mungu uko mahali hapa, kuna muda hauna haja ya kuambiwa piga magoti. Unapoingia kanisani na ukajua kabisa leo sio kama jana, something is different today. Kuna muda watu wanaweza wakakushangaa kwa sababu wao hawajawa connected na huo uwepo, lakini wewe unaujua uwepo uko hapa, na ninachokitafuta ni kuugusa uwepo ili ile nguvu ambayo iko ndani ya uwepo iweze kunigusa na mimi. Kuna muda unaweza ukamshangaa mtu huyo analia nini, muache. Kuna muda unaweza ukamwona mtu anaimba mpaka analala chini, hey, muache, kwa sababu anachoki experience sicho unachoki experience. Ngoja nikwambie, Mungu ni Mungu wa wote sisi hapa, lakini Mungu ni mchoyo. Sema mchoyo. Hata kama hutaki kukubali. Mungu anaweza uwepo wake ukaja, lakini ukuwepo na uwepo haimaanishi kila mtu anaupata. Nguvu za Mungu zinaweza zikawepo sehemu, haimaanishi kwa sababu zipo kila mtu ana access ya kupata. Anayeweza kupata ni yule aliyetambua kwamba hapa Mungu yupo na kuzijua njia zake. Musa anamwambia Mungu, uwepo wako na sisi, na Mungu nifundishe kuzijua njia zako. Usipoweza kutambua, cha kwanza ni kutambua hapa kuna Mungu. Cha pili, namna gani nitachukua ambacho Mungu anacho, namna gani nguvu zake zinaweza zikaleta matokeo kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu. Uwepo wa Mungu hautembei na kundi. Uwepo wa Mungu unatembea na mtu individually.
Amen. Amen.
Narudia tena, usiende sehemu kwa sababu umesikia watu wanabarikiwa. Usiende sehemu kwa sababu unasikia watu wanafunguliwa. Unaweza ukaenda sehemu watu wanafunguliwa na wewe ukaenda na usifunguliwe. Unaweza ukaenda sehemu kuna nguvu za Mungu, watu wananena kwa lugha, and yet wewe ukaenda usiweze kunena kwa lugha. Na unaweza ukarudi ukawa unajiuliza, sikiliza, Mungu hatembei na watu, Mungu anatembea na mtu.
Amen.
Mungu anapoleta Anapoleta impact kwetu, Mungu anapoliangalia hivi kanisa haangalii watu, anamwangalia mtu. Mungu akija hapa haangalii watu, anamwangalia nani? Mtu. Yule aliye tayari ndiye Mungu anashuka katikati yake. Yule ambaye moyo wake umeachia, unasema Baba leo niko tayari. Kwa hiyo inawezekana ikaja service nzima Jumapili kama ya leo, wote tusiguswe, akaguswa mmoja. Mtu akatoka akasema today service was so powerful. Alafu wewe unajiona ndani yako ni dry. Na unamuuliza mwenzako akasema hata mimi leo nimetoka Kapa. Kutoka kwako Kapa haimaanishi wote wametoka Kapa. Uwepo wa Mungu hautembei na kundi. Uwepo wa Mungu unatembea na mtu. Ila uwepo wa Mungu unaambukiza. Uwepo wa Mungu unaambukiza. Kuna muda ukimwona mwenzako ameshukiwa na nguvu za giza. Ukimwona mwenzako ameshukiwa na nguvu za Mungu, tamani kile ambacho ana experience na wewe uexperience. Biblia inasema na kila mwenye kiu na aje anywe. Means ukimwona mwenzako amejaa na kunywa, mwambie Baba na mimi natamani. Na mimi natamani. Baba nisitoke humu ndani. Baba natamani. Mungu katika vitu anavyovipenda kwetu ni watu ving'ang'anizi. Sema king'ang'anizi. Vitu vya kimungu usipong'ang'ania vinakupita. Hivi ninahubiri vitu vya mama au? Isije kana napita kwenye desa lake. Sababu nasikia mama ndia. Yakobo, Mungu, malaika alikuja, Mungu alikuja. Lakini Mungu akamwambia kuanzia leo utaitwa Israel. Biblia inasema hivi, Yakobo aling'ang'ana, akashindana mpaka Mungu akasema umeshindana na Mungu na umeshinda. Yakobo aliona mpaka asubuhi inatokeza, na alijua kwa sababu hii ni roho, usiku tumepambana. Huyu jamaa nikiendelea kumng'ang'ania haondoki, kwa sababu ili arudi kwenye roho lazima mwili uweze kudepart na roho, na mwili haudepart kama nimeushikilia. Ni lazima kudepart kuwe ni maamuzi yake. Inawezekana ule mwili, yule malaika aliuchukua mwili wa mtu aliyelala. Sio kama naeleweka. Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu alipokuja kwa Yakobo, kuna mtu alikuwa amelala. Mama ananiwahi kabla sijafika. Ngoja nikwambie. Watu ukisoma unasema Yakobo akamng'ang'ania mpaka asubuhi. Swali kujiuliza, kwa nini yule malaika anatamani kuondoka asubuhi? Umesoma sema? Malaika anasema hivi, asubuhi imepambazuka, niache ni nini? Niondoke. Ushawahi kuonaga watu wanachukuliwaga msukule au watu wanachukuliwaga usiku kwenda kulima? Ukienda kitandani mwili wake unaukuta, ila huyo mtu hayupo. Kuna sehemu yupo anafanyishwa kazi. Hello? Ni rahisi kuyaelewa mambo ya uchawi, lakini hamuelewi mambo ya nuruni ya Mungu. Yaani unaweza ukaamini kwamba unaweza ukachukuliwa usiku ukaenda sehemu kufanyishwa kazi, and yet akija ndugu yako anakuona umelala, lakini kiuhalisia yule aliyelala si yeye. Yeye mwenyewe hayuko pale. Au wachawi, mchawi usiku akienda kuloga nyumbani kwake yupo, lakini huyo mtu hayupo. Sio unachokiona sio yeye, mwili wake pale haupo, ila macho yako yamepewa limiti ya kuona vitu vichache. The same malaika aliposhuka, kuna mwili wa mtu ulichukuliwa. Ulipochukuliwa ule mwili, malaika akaingia, akaenda kama mwanadamu alipotokea kwa Yakobo. So Yakobo alikuwa anajua huyu kuna sehemu amechukua mwili, na nitahakikisha Haondoki, huu mwili hauondoki. Wachawi wanakamatwaje? Wachawi wakikamatwa, ndugu yake, umetokea wapi? Nimetokea Sumbawanga. Ukimuuliza Sumbawanga anasema mbona amelala? Lakini huyo mtu tumemkamatia Tanga au tumemkamatia Dodoma. Inaingia akili au haingii? Yakobo akamwambia hivi, siri katika ule mstari hivi, Yakobo akamwambia hivi, aibu utaipata wewe. Huyo mtu hatoamka, mimi sikuachi. So ukitaka kuniachia, nipe ninachokitaka. Muda mwingine ukiona umeingia kwenye uwepo wa Mungu, ng'ang'ania Mungu asiondoke mpaka ameachia vya kwako. Ubaya, we are very easy to let him go. Yakobo akasema no, no, no. This is a golden chance. Nimejua uwepo wa Mungu uko hapa, sitowachia. Nitapeleka dimandi zangu kwa sababu huyu jamaa ana uwezo wa kunipa. Akamwambia nibariki. Akasema nibariki. Akajaribu kumvunja mguu, akasema nivunje, lakini huu mwili hauondoki. Inawezekana Yakobo alimfunga na kamba. Inawezekana Yakobo alifunga pingu. Yakobo alitumia kila kung'ang'ania. Yaani ngoja nikwambie, katika vitu ambavyo Mungu anatamani, anatamani uwe unang'ang'ania. Kila baada ya masaa mawili unarudi nyumbani kwenye uwepo wake, Mungu nipe. Baada ya masaa mawili tena Mungu nipe. Baada ya lisali moja Mungu nataka. Unaomba, unapokuwa unang'ang'ania, humsumbui Mungu. Mungu anaona huyu sasa anahitajika kupewa. Kuna muda vitu vyetu havitokei kwa wakati, ni kwa sababu tunamuonea Mungu huruma. Tunasema nimeomba sana, Mungu ameshasikia. Sikiza, Mungu hajasikia bado. Mungu anataka uombe, bado Mungu anataka useme, bado Mungu anataka ung'ang'anie. Usiache prayer point yako mpaka umeachiliwa baraka zako. Usiache kukiombea kitu mpaka kimetokea, kwa sababu kadri unavyopush Mungu anazidi kusogea karibu nawe. Ukishajua nipo katika mazingira yake, ukishajua tu nipo katika mazingira yake, request zako ziongezeke. Ujue wewe unaombaga, Father, you know I've been struggling so many years. If it's your will, let it be done. And if not, it's okay. Endelea kuomba hivyo. Lakini we Mswahili mwenzangu, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, inatokea, inatokea. Braba baba. Hey. Hivi unajua walivyokuwa Biblia Kiingereza kwenye Yakobo naambia wrestling. Kuwrestle unajua maana yake nini? Mipambano ya, unajua mieleka? Ushakuonaga mieleka mtu anapigana, nipige kama una mieleka ni kuhakikisha kuna mmoja unampeleka wapi? Chini. Huyu jamaa alishindana na malaika, afu malaika akapigwa na Yakobo, alafu ndio akapewa ushindi. Hakunaga ushindi kama kuna mtu aliye saluti. Ukitaka kuona matokeo, hakikisha una press. Na muda mwingine acha kuangalia watu watanionaje, acha kuangalia jamaa watanionaje, kwa sababu unachokipitia wewe, nataka nikwambie, hushei na mtu, ni cha kwako. Unacho struggle nacho ni cha kwako, na kuna vitu vingine huwezi kushare hata na mama yako mzazi. Kuna vitu vingine huwezi, kuna struggle huwezi kushare hata na baba yako, hata pasta wako huwezi kushare, kwa sababu ni aibu yako. Unaimeza kila siku, inakutesa. Kama inakutesa, kwa nini na wewe usichukue nafasi ya kuhakikisha nitaomba, no matter watu watanionaje, no matter watu watanifikiriaje, what I know, nikizidi kuomba kuna siku majibu yatapatikana. Ngoja nikwambie, kuna muda umeomba, alafu kuna muda ilibaki kidogo uweze kuachiliwa. Kwenye kile kidogo ulichobakiza ukakata tamaa.
Kwenye kile kidogo ulichobakiza, kuna watu kaangalia watanionaje. Kwenye kile kidogo kasema watu watanifikiriaje. Sikiza nikwambie, sisi wote tuta celebrate matokeo yako mazuri, lakini sisi sote tutakukimbia unapokuwa na shida. Ndivyo principle ya wanadamu. Unapokuwa kwenye tatizo unabaki peke yako. Linapotokea jema wote tunakuja. So muda mwingine mazingira ya kitu kichungu yabadilishe kuwa ndo sehemu ya kukutana na Mungu. Naomba nirudie. Unapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hakikisha ndo sehemu ambapo Mungu anakuita. It's an invitation kwamba mwanangu, nimekutenga na watu, ubaki peke yako, ili breakthrough ikitoka usiwaone watu, ukanione mimi. Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli sita nini? Kwa maana Bwana. Hey, hasemi kwa maana baba yangu, hasemi kwa maana ndugu zangu, hasemi kwa maana marafiki zangu. Kwenye bonde Daudi alijiona yuko peke yake. Kwenye bonde la mauti Daudi alihakikisha anapita mwenyewe, hapiti na mtu. Alafu hapo hapo anasema hivi, katika hilo bonde ingawa sina watu, lakini uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na mimi. Kuna muda Mungu anaweza akaruhusu upite kwenye moto, lakini kwa Mungu sio moto. Kwa Mungu is an invitation to meet you with his presence. Na ndio maana ukinielewa leo utajua kabisa hii ni invitation. Natakiwa nitambue kwamba hapa Mungu yupo. Kina Abednego, Meshaki walipoingizwa kwenye moto, hey, wakajua this is an invitation. Hey, hawakuogopa. Hawakuwa na shida. Walipopita kwenye moto wakasema kuna kitu Mungu anaongea na sisi hatukijui. Alafu walivyoingia hata wao hawakumuona mwana wa Mungu, ila adui zao ndio wanasema mbona tuliwaingiza watatu lakini tunawaona wanne. Wao hawamuoni wanne, ila watu waliokuwepo nje ambao wanauangalia moto ndiye wanamuona wanne. Kuna watu wakikuangalia wanasema mbona alitakiwa kufa lakini mbona anaishi? Mbona alitakiwa kufukuzwa lakini mbona bado yupo? Wewe huoni ile favor ambayo wao wanaiona. Ni kwa sababu Mungu hataki kukuonyesha. Mungu anataka uendelee kuomba. Kuna situation Mungu akikupitisha. Unajua kuna watu wakija kwa baba, naomba niombee hili lishe. Afu Mungu ndani yangu ananiambia don't pray. Mwambie tu neema ya Mungu yatosha. Wewe mwambie kuna watu ugonjwa ni invitation ya wewe kuwa karibu na Mungu. Kuna watu divorce ni invitation ya wewe kuwa karibu na Mungu. Kuna watu kukosa kazi ni invitation ya wewe kuwa karibu na Mungu. Kuna watu kupigwa kibuti ni invitation hiyo ya mama fire fire, kuwa karibu na Mungu. Kuna watu aibu ni invitation ya wewe kuwa karibu na Mungu. Unapitishwa kwenye bonde, watu waondoke, ubaki peke yako. Unapitishwa kwenye aibu, watu waondoke, ubaki wewe na Mungu. Kuna watu kuibiwa kwako TV ni kwa sababu umekuwa sana kwenye movie na series. Jua kwamba ni invitation upate muda mwingi wa kufanya nini. Kuna watu simu yako ni tatizo ya kuwa karibu na Mungu. Mungu anaipasua kioo tu pa. Jua kwamba ni invitation. Sitokuwa kwenye magrupu, Mungu anahitaji kuongea na mimi. Na ukiona, ngoja nikwambie, kuna muda unaweza ukawa unahitaji gari yako iwake haiwaki, halafu hakuna tatizo lolote. Jua kwamba Mungu hakuna kitu anakusemesha. It's an invitation. Don't go. Go to your room and start praying. Kwa sababu kuna majibu yako nataka nikupe. Mungu akiwa na kualika, Mungu asemi, ila Mungu anazungumza kupitia matendo.
Haujawahi kuonaga kuna muda unafika unashangaa tu marafiki zako hawataki tu kukaa na wewe. Marafiki zako wanakuita wewe mchawi kwa sababu wanasema unatutokeaga kwenye ndoto, tunakuona unapanga, unataka kutukata. Ukianza kuona stori hizo na huku bado unamwamini Mungu, naomba jua Mungu anakutenga nao bila wewe kupenda, kwa sababu wewe mwenyewe huwezi. So Mungu anatumia namna ya wao kukuchukia ili upate muda kabisa na Mungu. Ukisoma kwenye Luka 8 nadhani kwanza mstari wa 43, kuna story ya mama. Is that Luka au Marko? Marko au Luka, ya mama aliyetokwa na damu. Ni Marko 8 au Luka 8? Moja hapo. Luka 8. Nadhani kwanza 43. Luka 8:43. Biblia inasema na Yesu aliitwa na yule mzee Yairo ili aende nyumbani kwake kumwombea binti yake. Alipokuwa anatoka, kulikuwa na mama, Biblia inasema kulikuwa na mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. 43 eh? Msomee.
Luka 8:43. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yoyote.
Hapo hapo Biblia inasema mama kuna ugonjwa alikuwa anatembea nao. Ili tuweze kujua nguvu gani inayo operate ndani yako, tunaangalia matokeo ambayo unayo nje. Narudia tena, tuweze kujua aina gani ya uwepo uko kwako, tunaangalia matokeo ya nje. Chochote ambacho kinaathiri roho yako hakitaishia kwenye kuathiri roho yako, kitakuja kuathiri pia mwili wako. Mtu mwenye spirit ya ulevi, ndani yake kuna uwepo, kuna nguvu ya ulevi. Huyo mtu hajaanza kulewa nje. Unachokiona cha nje ni baada ya ndani. Biblia inasema hivi, chochote kimtokacho mtu ndicho kimjazacho. So magonjwa ya huyu mama hadi kutokwa kwa damu kwa mama hakujaanzia nje. Kutokwa kwa damu kwa mama, issue ilikuwa aina ya nguvu iliyokuwa ina operate ndani yake. Kama ingekuwa ni issue ya nje, madaktari walitakiwa angemtibu, angepona. Chochote ambacho kinazidi uwezo wa akili ya mwanadamu, ujue kabisa sio kitu cha kikawaida, ni kitu kinachohusiana na supernatural power. Narudia tena, chochote ambacho akili za binadamu kimeshindwa kuleta majibu, ujue kuna nguvu nyingine inayofanya kazi zaidi ya akili za wanadamu. Ukipita kwenye maisha yako, ukianza kuona umetumia kila aina ya uwezo, lakini still tatizo bado lipo, ujue uwezo wa kibinadamu umefika mwisho. Means kuna sehemu una operate katika atmosphere nyingine spiritually. Kuna atmosphere iliyopata nguvu kuweza kutoa matokeo unayotaka hiyo atmosphere na sio unayotaka wewe. Wapendwa, naombeni mnielewe tu, hata kama unielewi nielewe. Kuna uwepo ambao unafanya kazi ndani yako unaoweza kuleta matokeo ya hiyo nguvu katika uwepo unayotaka. Paulo anaandika anasema, msilewe kwa mvinyo bali mlewe kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu. Means kuna namna unaweza ukiwa na Roho Mtakatifu watu wakadhani umelewa kwa mvinyo, lakini wasijue kwamba kuna nguvu ndani yako. Kanisa la kwanza kina Petro wakati wanaomba, Biblia inasema hivi, watu waliwadhania wamefanya nini? Wamelewa. Lakini wakasema saa 6 hii mchana huu mtu unawezaje kana akalewa? Means nje unawezekano ukawa na matokeo kama yanataka kufanana na fulani, lakini sosi ya hayo matokeo ni sosi mbili tofauti. Wewe kwambie, wote tunaweza tukapita katika matatizo, tukapita katika shida, tukapita katika ugonjwa, lakini aina yako ya ugonjwa na aina yangu ya ugonjwa ni tofauti. Aina yako ya ugonjwa ni shetani ana operate katika atmosphere yake. Aina yangu ya ugonjwa ni invitation ya Mungu kunialika kusogea na yeye. Au sieleweki? Walipowaona kina Petro walikuwa wanajua wamelewa. Means ukimweka mlevi mmoja hapa na ukaweka kina Petro, wote wanafanana character. Kwa sababu wote wanaleta fujo. Wote hawawezi kutulia. Wote wanaongea. Ujue mlevi ukitaka kujua anajua Kiingereza au hajui. Hata ukitaka kujua unajua Kiingereza hujui. Tukupe nini?
Na ngoja niwaambie, tukitaka kujua kwamba kuna lugha ndani yako zinaongea ambazo huzijui, jaa Roho Mtakatifu. Nyie mnawacheka walevi, hata walevi wakiwaangaliaga mkianza kunena kwa lugha, na wao wanafanya nini? Wanacheka, hii huyu anaongea. So sisi na walevi hatuna tofauti. Tofauti yetu ni hii, source iliyosababisha mimi kuwa mlevi wa namna hii ni tofauti na source iliyosababisha mlevi akawa mlevi. Source yangu mimi ni Roho Mtakatifu. Kuna uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yangu unanisababishia nifanye ninachokifanya bila kujizuia. Na huyu source yake kuna nguvu nyingine imesababisha afanye. So kitu cha kimungu, kitu chochote cha kimungu kina muda. Kitu chochote ambacho kimesababishwa na shetani hakina muda. Kazi yake ni kutesa, kuharibu na kuua. Mama, kuna system ilikuwa na operate ndani yake. Kuna nguvu ilikuwa na operate ndani yake ambayo sio nguvu ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Kwa miaka 12 anateseka na kitu kile kile. Na sio hiyo tu, Biblia imeendelea imesema hivi, ikamsababishia apoteze vyote. Ukisoma mstari unaofuata, kuna siku huyu mama akasema no, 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 no. Kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye maisha yangu. Kuna nguvu inayofanya kazi ambayo iko zaidi ya nguvu yangu, iko zaidi ya nguvu ya madaktari, iko zaidi ya nguvu ya psychologist, iko zaidi ya nguvu ya kila mtu nayemjua mwenye akili duniani, iko zaidi ya nguvu ya wenye hekima, iko zaidi ya nguvu ya wachawi. Kuna nguvu iko ndani yangu inayofanya kazi. Kuna uwepo ninatembea nao. Ninatakiwa kutafuta mtu ambaye na yeye anatembea katika supernatural ili niweze kusababisha iweze kunitoka hii nguvu. Ujue watu wa duniani ni rahisi kuweza kutambua uwepo wa Mungu kuliko watoto wa Mungu. Unajua watu ambao wanaenda kwa waganga ni rahisi wakamtambua Mungu akija mahali hapa kuliko wewe ambaye umezaliwa kwenye familia ya kilokole. Mfalme Belshaza akaona kiganja kinaandika. Biblia inasema akawaita waganga wote na wenye akili wote na wanajimu wote wa Babeli, hakuna aliyeweza kutafsiri. Alafu mama mmoja akasema kuna kijana wa Kiebrania alifanya kazi na baba yako, aje. Huyu mtu Biblia inasema na roho ya miungu inakaa ndani yake. Means ingawa hawajaokoka wanatambua mtu anayetembea na uwepo wa Mungu. Ngoja nikwambie, ukienda kwa mataifa wanajua huyu ana Yesu, huyu hana Yesu, na ndiyete hawajaokoka. Ushawahi kusemaga umeokoka afu ukifika kwenu anacheka? Yaani huku wewe unatuambia umeokoka. Tukikutana na wewe na marafiki zako, nikisema Bwana Yesu asifiwe, wao marafiki zako ndio wananishangaa mimi. Hey, Bwana Yesu asifiwe kwa nani? Yupi? Ni kwa sababu wanajua nguvu inayo operate kwako. And yet ukija kanisani you pretend like you have the Holy Spirit and yet you don't have the Holy Spirit. Na hauna Mungu ndani yako, ila unataka nguvu zake zifanye kazi ndani yako. Haziwezi kufanya kama we mwenyewe unashindwa kumtambua kwamba hayupo kwangu, ninamhitaji. Stop pretending. Stop pretending. Kama unataka nguvu za Mungu ziweze kukaa na wewe, don't pretend. Kama umekosea, ukija mlango mwambie Baba, nimekosea, nimeharibu, na ninajua kabisa haupo, ila Mungu wewe ni Mungu wa rehema. Baba nisamehe, sitaki mahusiano na mimi na wewe yaharibike. Baba nirudishe kwako tena, ili uwepo wako utembee na mimi. Ubaya, hutaki kusema nimekosea, hutaki kukiri kwamba umerudi nyuma. You pretend in us. Tukikutana unasema yes, mimi ni wa kwenu, ukitoka wewe sio wa kwetu.
And unataka nguvu za Mungu zitembee na wewe. It will never happen. It will never happen. Huyu mwanamke akasema hivi, kwenye saiko yangu hakuna mtu mwenye uwepo ninaoutamani unaweza ukazalisha aina ya nguvu inayoweza ikaniokoa. Narudia tena, sio kwamba hakukuwa na makanisa, sio kwamba hakukuwa na masinagogi, sio kwamba kulikuwa hakuna mahekalu, sio kwamba kulikuwa hakuna makuhani, sio kwamba kulikuwa hakuna manabii. Kwa aina ya tatizo lake alikuwa anajua kabisa hawa watu kwa nguvu wanayo operate nayo hawawezi kunisaidia. Kama alitumia gharama nyingi kwenda kwa waganga, pia ukumbuke alitumia gharama nyingi pia kwenda kwa watumishi wa Mungu au kwenda kwa wachawi, and yet hakukuwa na matokeo. Ngoja niongee kitu kimoja kabla sijaenda. Hakunaga mtumishi wa Mungu ambaye ana kila kitu. Hata mimi pasta wako sina kila kitu. I'm telling you. Mungu anatoa kwa sehemu tu. Mwenye kila kitu ni Mungu. Na yeye Biblia anasema sisi wengine ni mikono, wengine ni miguu, wengine ni kichwa, wengine ni kifua, katika kujenga mwili wa Kristo. Mungu angenipa kila kitu na ubinadamu wangu, nataka nikwambie hata wewe usingekuwa unanisogelea. Yaani hata mke wangu akinisogelea anambia, hey, jitakase kwanza. Unajua ni kwa sababu gani mimi na wewe tunaweza tukakaa? Kuna vitu vyako vingi Mungu amenificha nisivijue. Kuna udhaifu wako mwingi Mungu amenificha nisiujue. Wewe mwenyewe unajua kabisa jana kabla hujaja hapa umenisema vibaya. And yet uko hapa kunifanya nini? Kunisikiliza. What if ninajua umenisema vibaya? Uje kitu cha kwanza ningesema nini? We, inuka. Wote tunaona kwa sehemu, tunasikia kwa sehemu. So ukiona sehemu haupati majibu ya iko kitu chako, haimaanishi huyo mtu hana nguvu za Mungu. Haimaanishi Mungu atembei naye. Jua tu Mungu hicho unachokitaka hana. Na sisi watumishi tusilazimishe kama hatuna kuwazuia watu wasiende kukitafuta ili wapate majibu yao. Ninarudia tena, hakuna kanisa lina majibu yote na hakuna kanisa lisilokuwa na majibu, ila yote yana majibu kwa sehemu. Ngumu kumeza. Okay, siwasemea watumishi wengine, najisemea mimi. Sina muujiza wote mkubwa. Mungu amenipa sehemu. Sihubiri vizuri kuliko watumishi wote, ninahubiri kwa sehemu. Ukijua principle, utamheshimu kila mtumishi anayekuja mbele yako. Utamheshimu kila mtumishi anayekuja kwako. Lakini haitakuzuia wewe kusema leo nitasali reality, lakini kesho sitosali reality. Kesho kuna TAG nitaenda kusali. Na mimi sitaki kujisikia vibaya. Kesho kutwa unaweza kusema, nitaenda Winners. Kuna kitu, kuna mtumishi mmoja nimemwona ana kitu hiki. Wiki nitakosa, lakini kuna kitu naenda kukichukua. Haikatazwi. Na mimi nasema tena sikukatazi. Nenda kashibe, njoo tujenge mwili wa Kristo. Ninajua ulipotokea unakatazwa. Ole wako ni kuona. Ngoja nikwambie, huyu mama kama angeendelea kubaki alipokuwa anabaki, Yesu angepita and yet asingepokea. Kwa sababu Yesu hana kawaida ya kwenda. Yesu ana kawaida ya kupita umtafute. Halo? Huyu mama kama angeendelea kukaa kwenye hekalu lake, bado damu zingeendelea kufanya nini? Kutoka. Sikiza, usikubali ufe na iko kitu wakati unajua kabisa sehemu ulipo hakuna nguvu ya kuleta majibu ambacho unacho.
Amen.
Halo? Hata kama hataki kuingia, lakini ndio ukweli. Unaweza kusema ndio pastor wa kwanza kumsikia. Wako wengi. Narudia tena, hakuna mtu mwenye kila kitu, ila wote tuna sehemu. Biblia inasema huyu mama akaamka. Hiki ndio kinachofurahisha. Akaenda akasema nafsini mwake, nikienda nikagusa upindo wa vazi La huyu mtu anaitwa Yesu, ninaamini nitapona. Mama hagusi uwepo, ila anagusa nguo ya mtu mwenye uwepo. Means uwepo wa Mungu ambao ni nguvu za Mungu unaweza ukakaa kwenye kuta. Kama mtu yupo hapa na uwepo wa Mungu, ana nguvu za Mungu, unaweza ukasema nikishika speaker nimepona, nikishika hii stand ninapona, nikiingia kwenye lile kanisa tu ninaamini shida yangu imeisha. Sikiza, uwepo unatembea na mtu, na huyo mtu ni yeye kumultiply uwepo ambao anao ukae wapi. Narudia tena, uwepo haukai kwenye vitu. Uwepo unakaa kwa mtu, ila ni maamuzi ya mtu kumultiply nguvu aliyokuwa nayo aiweke wapi. Mnakumbukaga tuliwekaga wakfu kanisa, tukasema yeyote atakayeingia kwenye lile geti. Mnakumbuka? Tukasema Mungu aanze kumshughulikia kila mtu atakayeingia kwenye lile geti, moyo wake uanze kufunguliwa akiwa anaingia. Kuna muda tukafanya, mnakumbuka tulimwaga mafuta sana madhabahuni, tukasema tunaweka wakfu nini? Madhabahu. Tukasema yeyote atakayekuja analia chochote, madhabahu ambayo leo tumeiweka wakfu ikatoe majibu. Means sisi ambao sio madhabahu, sisi ambao tulikuwa tuna uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, tunasemesha chochote kinaleta madhara kwa yeyote. Na ndio maana sina shida na watu ambao wanaweza akachukua maji akakwambia nenda akatumie, anaachilia nguvu iliyo ndani yake kwenye yale maji. Sina shida na mtu anachukua mafuta anakupa. Sina shida na mtu anakuambia kwenye kiti. Sina shida na mtu anachukua mchanga. Ni kwa sababu gani? Anajua ana nguvu na anaweza akamultiply ile nguvu ndani yake kwenye chochote na kikaleta majibu. Lakini sio kila mtu anaweza akafanya. Ni lazima uwe na assurance kwamba I have the power to multiply. Na ndio maana ambao watu vitu vitokee naye anasema, mbona mimi kama ni maji, mbona nami nilitumia hayakutoa? Au yule mchawi, mbona tunaamini nguvu za giza, supernatural ya giza, tunashindwa kuamini supernatural katika nuru. Huyu mama, sikiza nikwambie, hakumtaka Yesu, alitaka nguo aliyovaa Yesu ilete majibu. Wakati Yesu anaenda kuinunua hii kanzu, kulikuwa kuna kanzu nyingi, si ndio? Lakini Yesu akasema kanzu yote nitakayoichukua hapa, ili mradi nimechukua mimi, hata nikichukua kanzu aliyofanya, aliyojenga, aliyotengeneza mchawi, kwa nguvu niliyokuwa nayo mimi, uchawi unaondoka. Unajua watu wanasemaga, ho, mawigi ni watu waliokufa. Yes, inawezekana wenye nywele ni watu waliokufa, lakini amenikata sababu naye amevaa nini? Wigi. Issue sio kimetoka wapi. Issue wewe uliyekichukua una nguvu ya kusababisha nguvu iliyokuwepo kwenye kile ulichokinunua iweze kusarenda, na nguvu ambayo unayo iweze kutembea na kitu ulicho nacho. Godson Shadi, kuna siku nitoa mfano hapa. Kuna kipindi nilikuwa nauza sana t-shirts. Zilikuwa zimeandikwa this is my year. Irene anajua. Zile t-shirt kuna siku Godson alivaa. Huu mfano ushautoaga. Nilikuwa tunakaa pale Mbezi, pale bondeni. Siku hiyo Godson ameivaa. Tulikuwa kwenye ile compound, kuna wapangaji wengi. Mpangaji mmoja alikuwa ni kama Mwarabu hivi. Kumbe bwana ana mapepo na majini. Mimi sijui. Ila zile t-shirt, neno la this is my year, nilifanya declaration ya kwamba huu ni mwaka wangu. Kama ambavyo kuta za Yeriko zilidondoka, yeyote atakayevaa hizi t-shirt, nguvu ya Mungu itembee na huyo mtu. Kama ana addiction ziache, kama ana tabia mbaya ziache, kama ana ugonjwa apone. Kwenye t-shirt nilizisemesha, na lile neno Mungu alinipaga. Kwa zile t-shirt nilikuwa nauza napata sana hela, lakini sijawahi ku experience kitu nilichokisema kwenye nini?
T-shirt. Sikio Godson akawa amevaa, anatoka nje asubuhi kwenye compound kwa tunakaa. Yule dada alipomuona mapepo yakaanza kupiga kelele. Na kipindi hiko sina uhakika kama Godson alikuwa ameokoka. Ila t-shirt aliyovaa Godson iliyotoka kwa Godfrey, na kipindi hiko si hata sikuwa pastor, ila tu nilikuwa na kahofu kahofu ka nani? Ka Mungu. Eti Irene anasema nilikuwa pastor yake. Sikuwa hivi, lakini nilikuwa naamini kila ninachokisema. So Godson alipotokea, dada mwenye mapepo anasema vua hiyo t-shirt inanichoma, vua hiyo t-shirt inanichoma, anapiga makelele. Sasa Godson naye sijui alipeka t-shirt akaenda kuhusisha. Hivi unaweza kujua ukitembea na uwepo wa Mungu, makochi yako nyumbani ukayasemesha. Akija dada ambaye ana nguvu za giza, akikaa kwenye hilo kochi, anakuambia baba, naondoka kesho, sitaki kukaa mama kwenye nyumba. Hujamfanya chochote, lakini uwepo ambao upo kwenye nyumba, kwenye makochi, unawafukuza wadada ambao wanakuja na nguvu za giza. Akija mtu ana nia mbaya, kitendo cha kunywa maji yako, unayasemesha maji ndani ya nyumba. Baba, yeyote atakayekunywa maji haya kama amekuja na nia mbaya, maji akamfu. Nakwambia mtu akinywa maji tu anaanza kusikia kuwashwa mwili mzima. Kuna watu nyumbani kwenu hawaje wanasema tukienda kwenye ile nyumba tunasikiaga viboko, tunachapwa. Sio kuchapwa, umesemesha nyumba kwamba Mungu yeyote mchawi akiingia humu ndani. Swali, ninachokiongea kina apply? Yani kwako kina matokeo? How? Najua mama wengi mtasema dada kazi ya kai. What about kwenye duka lako, kwenye ofisi yako? Sikia nikwambie, uwepo, narudia tena, unatembea na mtu. Ndio maana Yesu akasema kuna kipindi itafika waniabudio halisi hawataniabudu katika mlima ule, hawataniabudu katika mti ule, ila wataniabudu ndani yao katika roho na kweli. Means uwepo wangu utakuwa unatembea nao. Kwa hiyo hawa watu wanaweza wakaleta multiple effect popote walipo, haijalishi wako wapi. Hawa watu ukiwaweka jangwani, kwa sababu ya nguvu wanaotembea nao, jangwa linabadilika, na wakitoka jangwa linaendelea. Hey. Huyu mama akasogelea, alikuwa anajua hivi, mtu mwenye nguvu ya Mungu, mwenye uwepo wa Mungu anaotembea nao, chochote ambacho anacho kina nguvu ya Mungu. Uweponi mwako kuna amani. Ngoja nikwambie, aliposogelea, alipomgusa, kuna kitu Yesu akakisikia. Na tena Yesu akasema kuna mtu amenigusa, ninasikia nguvu zimenitoka. Wakati Yesu anasema nguvu zimenitoka, sio kwamba Yesu amefaint, sio kwamba Yesu amedondoka. Ila Yesu anazungumzia hivi, kuna nguvu nimesikia. Means kuna mtu ametambua presence mahali hapa, alafu akasema hii presence siachi. Alafu Petro na wengine wamuuliza Yesu, mbona tuko wengi na wengi wanakugasi? Yesu, kama kuguswa, mbona wote tunakugusa huyo mtu? Yesu asemi watu, anasema mtu. Nilisudia tena, uwepo wa Mungu unaweza ukawepo sehemu, lakini haimaanishi unaupokea. Ni mpaka utambue kwamba hapa kuna uwepo wa Mungu, hapa kuna uwepo wa Mungu, hapa kuna majibu yangu, hapa kuna mtoto wangu, hapa kuna kazi yangu, hapa kuna ndoa yangu. Hey, unapotambua hivyo, hey, ulimwengu wa leo unashtuka. Unasema huyu ameanza kujua, ameanza kutuona. Huyu mama hakuhubiriwa, wapendwa. Huyu mama hajawahi kukutana na Yesu. Kina Petro kila siku anatembea naye. Kuna watu walikuwa wanatembea na Yesu kila siku, lakini wanatembea vipofu. Kuna watu wanatembea na Yesu kila siku, lakini wanatembea ni vilema.
Kuna watu wanatembea na Yesu kila siku, hawana, wanatembea na Yesu lakini wanashindwa kutambua kwamba huyu sio Yesu, kuna uwepo ndani yake. I'm not supposed to be attached with Jesus. I'm supposed to be attached with the presence. Sitakiwi kuambatana na Yesu, hatakuwa na faida kwangu. Ninatakiwa kuambatana na uwepo anaotembea nao Yesu. Unaelewa tofauti mbili? Na ngoja nikwambie, ukitembea na Yesu bila kutembea na uwepo wake, unaweza ukatembea na Yesu maisha yako yote na usio na matokeo. Na kila siku utakuwa unatamani kutembea na Yesu, lakini hana matokeo kwako. Na anaweza akaja mtu hatamani kutembea na Yesu. Anatamani kutembea na uwepo wa Yesu. Na akaja siku moja akautambua hapa kuna uwepo wa Mungu, akatoka na majibu. And yet wewe hutoki na majibu. Unajua ni kwa sababu gani kwenye makanisa mengi unaweza ukawa unaenda na hakuna majibu? Wewe unatamani kwenda ibadani, mwenzako anatamani kwenda ibadani, mwenzako anatamani nguvu inayopatikana ndani ya ibada. Huyu mama baada ya kugusa hakutokea tena kuambatana na Yesu, ila damu ilikata. Na kuna watu wanatembea na Yesu wanatoka na damu kila siku. Na baada ya muujiza ule Yesu hakufanya chochote pale tena, kwa sababu aliyewahi, Biblia inasema na ufalme kuanzia kipindi hiko ufalme wa Mungu unachukuliwa, unatekwa na wenye nini? Nguvu. Sikiza, nguvu sio ya mieleka, nguvu ya revelation ya neno la Mungu, nguvu ya ufunuo. Unapofunuliwa neno una apply, kuna nguvu inachukuliwa kwako, kuna nguvu inakuja kwako. Kuna watu walikuwepo na Yesu lakini walikuwa wanamtambua Yesu, hawatambui nini? Presence. Hawautambui uwepo aliokuwa nao Yesu. And yet Yesu hasemi chochote. Mungu hasemagi wewe ndio unatakiwa kusababisha kujua kodi. Eti Mungu atakwambia leo amka. Mungu hatakuamsha. Mungu atakwambia funga. Mungu hasemi. Na ukiona Mungu ameongea hivyo ujue kuna hatari, Mungu hataki kukupoteza. Kuna watu wanasema mimi sifungi sababu Mungu hajaniambia. Ukitaka kusubiria kila kitu Mungu akwambie, Yesu, Biblia anasema na kila siku Yesu alikuwa anapanda kwenye ile garden kwenda kuomba usiku. Swali la kwanza, Yesu alikuwa anaambiwa na nani akaombe? Kila siku Biblia anasema kila jioni Yesu alikuwa anakwenda anaomba. Asubuhi anakutana na wanafunzi wake. Yesu nani alikuwa anamwambia aombe? Kuna vitu hutakiwi, ukianza kuona ni mpaka usukumwe, ujue bado hujaweza kupossess. Wamemzunguka Yesu. Na Yesu ana nguvu, anatembea naye. Kwa hiyo kama mama asingetokea, Yesu angeondoka na nguvu yake. And Yesu alikuwepo. So issue sio uwepo, sio Yesu kuwepo. Issue ni wewe kumtambua kwamba ana nguvu anatembea nayo. Natakiwa ni download hiyo nguvu. Aliposogea huyu mama hakutaka kumkumbatia Yesu. Hakutaka awekewe mkono. Hakutaka aguse chochote. Biblia anasema ni sehemu tu ya vazi lake, ila ndani yake ana activate nguvu. Mungu, nitakapogusa, nitakapokuwepo kwenye mazingira yake, nikigusa, nikiugusa uwepo wako Baba, nguvu zako zikaniponye. Nikigusa chochote kwenye huyu mtu mwenye uwepo Baba, nikareceive chochote atakachoniambia nikafanya. Baba, kwangu mimi sio kufanya, kwangu mimi ni muujiza unatokea. I connect myself to him. And then Yesu aliposikia kuna kitu kimefanyika. Sikiza kwamba Yesu aliposema nguvu zimenitoka, sio kwamba nguvu zimemwishia. Nguvu za Mungu haziishagi. Anasema hivi lugha nyepesi, kuna mtu ametambua nguvu ninayotembea nayo na amekuwa attached na hiyo nguvu. Sio kwamba eti nguvu, kwamba baada ya pale Yesu ndo aendelee tena kufanya miujiza. Kuna lugha nyepesi anaiongea watu waelewe. Hakuna mtu anaweza kuchukua nguvu. Kuna mtu ametambua kwamba kuna nguvu ya uponyaji hapa. Nimeangalia, nimetembea na ninyi, hakuna mtu aliyetambua. Kuna mtu ametambua. Huyo mtu ni nani? Natamani nijue ili niangalie imani yake. Ilikuwaje kuwaje akajua hapa kuna uponyaji, wakati multitude hawajui kuna uponyaji.
Ndio maana nasemaga vitu vya kimungu sio vitu vya grupu. Eti wanasema nilisikia wananyosha mikono na mimi nikafanya nini? Ujue bado wewe ni mtoto. Waliokuwa kiroho hawaambiwi wafanye chochote. Waliokuwa kiroho mtu mwenyewe tu anaona no. Nikienda kupiga magoti madhabahuni kuna kitu napokea. Mtu ananyanyuka liko anakuja anapiga magoti. Nyinyi wote hamwezi kujua yeye ndani yake kuna kitu ana connect, kwa sababu it's not about the multitude, it's about individual. Unamwona mtu ametoka kule ameguswa na sadaka yake anakuja anatap. Wewe usiseme hii una anajifanya kila neno ananyanyuka. Hujui namna hujui. Sikiza, kikawaida sheria ya Kiyahudi, mtu mwenye tatizo lake hatakiwi kuchangamana na watu. Mtu mwenye tatizo lake alikuwa anatengwa. Ilikuwa ni najisi. Okay, kipindi cha Uyahudi hata mwanamke tu akiingia kwenye siku zake inabidi ajitenge na familia yake. Unajua hilo? Sasa huyu mama hiyo damu inatoka miaka mingapi? Unaweza ukajua mpaka anajulikana. Lakini hakujalisha watu watampiga, baadaye atakuja kupigwa, baadaye atapewa sheria. Hakujali. Alijikana. Nataka nikwambie kuna level ukifika kujikana ndipo utakapoanza kuona kuna nguvu naanza kupokea. Bado haujajikana, kuna sehemu usogei. Bado hujajikana. Bado unasema watanifikiriaje? Watanionaje? Watanidhaniaje? Ukianza kufika hapo kwamba unawaona watu, humuoni Mungu, bado uko mbali. Watanionaje nikisema mimi nimeokoka katikati yao? Watanionaje nikisema mimi sinywi tena pombe? Watanionaje nikisema mimi siwezi kuwa na mahusiano nao? Watanionaje nikisema hii company sio? Watanionaje nikisema ninasali real? Kuna siku niliendaga kwenye ofisi ya mtoto wangu mmoja, hata wafanyakazi wake hawajui anasali reality. Ewe sema na mpo hapa. Kwa sababu halijulikani. Hakuna mtu anayelijua. Saiko yake kuna makanisa yakitamkwa ndani yake anajifeel. Kuna muda mtu nikitokezaga huyu ndo pastor yangu, mtu anaona aibu, hata usinitambulishe. Ila kuna watu wakitokea huyu ni pastor yangu, pastor. Sasa nikitokaga kwenye hizi suti na vaa tu kajinzi kangu, ka sandals, huyo ka t-shirt kangu, huyo sina habari. Sikiza, ninaamini mavazi ya kichungaji kama sina nguvu ya Mungu ni bure, ingawa ni mazuri. Ukianza kusema watanionaje nikisema huyu ni msharika mwenzangu, ukianza kuona watu na sio Mungu, ujue kuna presence yake unaimiss. Na kwa sababu unaimiss, kuna nguvu unazimiss. Biblia anasema hivi, atakayenionea haya mbele ya watu na mimi nitamwona. Watu wanafikiriaga ni eti tukienda mbinguni Mungu hawezi kusema hivyo. Hapa duniani unapomkataa Mungu umekataa uwepo wake. Unapokataa uwepo wake umezikataa nguvu zake. Anakukataa na yeye. Mama akasema nitasogea, sio kwa Yesu. Yaani huyu mama alikuwa anatafuta nani ni Yesu. Yaani huyu mama angeambiwa hata kuna dada pale Diana ndo Yesu, angemsogelea Diana. Anaitafuta ni mtu anaitwa Yesu kwa sababu anaamini kuna uwepo anatembea nao Yesu, hatembei nao mwingine. Kuna nguvu anatembea nayo Yesu, hatembei nayo mtu mwingine. Biblia anasema akajipenyeza penyeza, akasukumwa. Alipokuwa anajaribu kwenda watu wakamzuia. Alipojaribu kupambana nao wakamzuia. Akaanza kutambaa. Wanapopiga step ya pigi step tobo kapeni.
Biblia inasema akatambaa, akatambaa kwa sababu pindo aliko juu, pindo liko chini. Sikiza nikwambie, ukishindwa kukimbia tembea, ukishindwa kutembea tambaa, ukishindwa kutambaa hii jipinde pinde kama nyoka, fikia kwenye uwepo wa Mungu. By any means, fika. Fika. Ukija kanisani, ukiona huwezi kuconnect na praise team, connect kwenye shuhuda. Ukiona huwezi kuconnect kwenye shuhuda, connect kwenye neno. Ukiona huwezi kuconnect kwenye neno, connect kwenye maombi. Ukiona vyote havipo, connect kufuta futa tu viti. Mungu, ninapofuta viti, hapo uwepo wako kae. Mungu, huu ni uwepo wako. Connect. Na mtu ambaye anapokea, kuna kitu ndani yake anajua kabisa leo nimepokea. Ukianza kuona umetoka kapa, vipi service ya leo, huna cha kusema, jua ulienda kujaza viti. Huyu mama alipotoka alijua kabisa nimepona. Hata kama damu ilikuwa haitoki pale, labda damu inatoka saa 12 jioni, hakuhitaji kusubiri mpaka saa 12 jioni, kwa sababu yuko kwenye uwepo. Alisema mimi hapa hapa, yani ninapotoka kwenye hii presence, kwenye huu uwepo, mimi sitoki tena damu. Hakutaka kupata majibu ya saa 12 kama damu inachuruzika au haichuruziki. Alipokutana na mtu sahihi mwenye nguvu za Mungu, akaconnect, akajua kabisa nimepona. Ubaya, unaingia kwenye uwepo wa Mungu, lakini ukitoka mashaka yanarudi tena. Ah, wewe hujapona. Ah, hujapona. Hapo hapo unaanza kutafuta hospitali. Ngoja, mimi nimepona. Hauendi kupima ili uambiwe umepona. Unaenda kupima kuhakikisha hujapona. Kuna watu wawili tofauti. Sisemi muujiza ukifanyika usiende kucheki. Go and check. Lakini kwenda kucheki sio utafute upo. Nenda kucheki useme ni kithibitisho kwamba haupo. Ujue ni watu wawili tofauti. Wote mnaenda kupima, lakini wewe ni mashaka yanayokupeleka. Mwenzako sio mashaka, mwenzako ni uhakika kwa ajili ya ushuhuda. Yes. Uhakika kwa ajili ya kwamba jamani, majibu ya kwanza ni haya na majibu ya pili. So kuna muujiza unafanyika kwako, lakini unauharibu kwenye process wewe mwenyewe. Yaani Yesu umemgusa Yesu na Yesu amesema umepona, lakini ikifika saa 12 umekaa standby na nepi zako na zinaitwaje sasa kujifuta damu, pedi, pad sijui. Umekaa nazo tayari kwamba chochote kinaweza kutokea, na shetani anajua analeta ili akuprove kwamba ni wewe umeharibu. Huyu mama hakuhitaji kusubiri itatoka, mimi nimepona. Ilipofika saa 12 alishasahau kama ninao, ila ilipofika saa 1 akasema, saa 12 nitakiwa nitoke. Akaendelea kumtukuza Mungu. Wakati wewe umepokea uponyaji, ninavyoongea hapo kuna vitu vinatendeka, ila kutoka hapa hadi nyumbani kichwani kwako kuna sauti mbili, hujapona. Lakini pastor sema lakini kwa nimepona. Mbona hata hajaniongea? Nimepona kweli. Unauharibu ushuhuda wako mwenyewe. Imani ni kuwa na uhakika. Chochote usichokuwa na uhakika nacho, imani haipo. Na Biblia inasema hivi, tunapokea kwa imani. Kila muujiza unaofanyika unafanyika chini ya umbrella. Inaitwa nini? Imani, faith. Ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja napendaga huu ushuhuda. Alikuwa katika birika linalochemkaga maji. Nadhani kuna Jumatano moja nilihubiri. Luka 5 mstari wa kwanza. No, Yohana Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kuna mtu alikuwa ameenda kwenye ile birika inaitwa Bethesda. Bethesda. Hebu angalia vizuri huo mstari. Yohana 5:1. Nisome. Beshaza mwanangu.
Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha.
Bethi Dhasa.
Zatha.
Yes, Bethzatha. Mmefika huo mstari? Angalia huyu mtu. Kuna kitu, kuna lugha inaongea Biblia. Yohana 5:1 mpaka 5. Utasoma hiyo story. Nataka ni summarize. Biblia inasema kulikuwa na birika huko Yerusalemu. Lilikuwa linaitwa nini? Bethzatha. Na katika hilo birika kuna historia. Na hilo birika Biblia inasema ilikuwa na milango mitano. Si ndio? Anasema katika hilo birika watu wengi wagonjwa wanaletwa, vilema wanaletwa, vipofu wanaletwa. Na hawa watu walikuwa wanasubiri kila mara maji yanapochemka, mtu wa kwanza kuingia anapona. Ukiingia wa pili na watatu hauponi mpaka tena maji yachemke. Hello? Lakini kuna mtu amekaa miaka 38 anasubiria kuingia, sio maji kuchemka. Maji yanachemka ila ana miss kuingia. Lakini huyu mtu aliapa, sitorudi nyumbani mpaka nimeingia. Haijalishi ni miaka mingapi, mpaka sitorudi nikiwa kilema. It doesn't matter how long am I going to take, I will stay. Wewe unasema umeombea kesi yako miaka mingi. Kuna mtu miaka 38. Hakujua na mke, hana mke. Hakujua na hisia, hana hisia. Alisema sitoki mpaka nimerudi mzima. Hey, inatakiwa ufike level uwe na aina ya faith kiasi hiko kwamba hata itokeaje lazima nipate majibu yangu. Haijatokea mwaka huu nitaomba. Haijatokea mwakani nitaomba. Kuna muda mwingine majibu yako inawezekana yasipatikane hapo unapoomba, ila mtu Mungu akamleta mwenye majibu yako. Ngoja niwaambie, kuna situation ya kuomba inaweza ikafika mahali Mungu anajua kabisa Pastor Godfrey hana majibu, lakini Mungu akakuletea mtu kutoka mbali aje na majibu yako. Kinachosababisha kuja ni kwa sababu hapo ulipo huwezi kupokea, ila Mungu akamleta mtu anayekupokea. Kuna mtu mmoja anaitwa yule ambaye Mungu alikumbuka sadaka zake, Kornelio. Biblia Mungu anamwambia hivi, kwa sababu ya maombi yako na nini sadaka zako, akamtuma Petro. Petro alikuwa mji mwingine. Huyu jamaa yuko sehemu hakuna majibu. Mungu akamlazimisha mtu mwenye majibu kwa sababu ya consistency yake ya kuomba. Kwa hiyo maombi yako yanawezekana asikupe majibu, lakini consistency yako ikasababisha mtu mwenye majibu yako akaja kwenye maisha yako.
Amen.
Okay, I'm enjoying teaching. Msinichukie. Watu mmenuna. Mcheka kidogo. Angalau nipate basi kuona tabasamu lako. Biblia yangu inaniambia hivi, ilikuwa ni kipindi cha sikukuu ya Wayahudi. Ndivyo anavyosema Biblia yako. Yesu akasukumwa. Hakuwepo Yuda, alikuwa Galilaya. Yesu akaenda Yerusalemu. Na alipoenda Yerusalemu hakwenda kwenye sherehe, alikwenda birika lilipo. Ni kwa sababu kuna mtu miaka 38 anaomba majibu. Hana uwezo wa kutambua kuna uwepo wa Mungu ajitumbukize, ila jamaa anaendelea. Yaani level yake ya imani ni ndogo, Imagine ikamsababisha Yesu atoke Galilaya. Hakuja Yerusalemu kusherekea sherehe, alikuja Yerusalemu kwa sababu kuna mtu mmoja miaka 38 anamwambia Mungu, nataka kupona, nataka kupona, nataka kupona. Kitakachoweza Biblia inasema hivi, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradani, una uwezo wa kuhamia mlima huu, ng'oka ukang'oka. Maana yake nini? Ukiwa na imani ndogo unaweza ukamvuta Benny Hinn kutoka Marekani akaja Tanzania kwa sababu yako. Kipindi Joshua, TB Joshua anakuja Tanzania, unaweza ukaona kama aliletwa na serikali, kumbe kuna mtu ilikuwa ni maombi yake. Siku huyu baba atakapokanyaga kwenye ardhi na mimi kansa imeisha. So maombi yake, baba TB Joshua aje Tanzania, baba atakapokanyaga huyu mzee mimi nimepona. Maombi yake ni yeye. TB haambiwi. Siku alipokanyaga Tanzania, kumbe kuna mtu kansa imepona. Okay, una move nini? Kitu gani unamuvisha? Kitu gani umeomba alafu Mungu anasema majibu yake ni lazima nipeleke mwaka huu? Means kuna level bado hatujaomba. Bado hatujaomba. Bado hatujamdisturb Mungu kiwango cha kusema Mungu aseme sasa ninaachilia majibu. Huyu jamaa miaka 38, Mungu nataka kupona, sitorudi nyumbani hey, nikiwa mlemavu, nitakaa, nitakaa, siondoki katika uwepo, nitakaa katika uwepo. Ninawaona kweli wengine wakipokea, ila mimi sipokei, lakini siondoki. Umeshafika kwenye hiyo level, ushuhudie wengine wakipokea, we upokee, na ukamwambia Mungu, nafasi yangu inakuja, I'm not moving. Au ni yule havijatokea unasema hapa mimi sina changu. Shwa! Sikiza, kinachosababisha kitokee sio wewe kuhamahama. Kinachosababisha kutokea ni consistency yako ndani. Kama Mungu atakupeleka, ujue Mungu anakuconnect na muujiza wako. Au hapo unapoenda pia ni kapa. Leo ninakufundisha, sababisha maombi yamsababishe Mungu akuletee karibu majibu yako. Njooni tusemezane, asema Bwana. Emu tumia maombi kusemezana na nani? Na Bwana. Kuna kitu kilinisononesha kuhusu huyu mtu, ingawa Yesu alitokea. Bibi yangu ananiambia hivi, kila mara Yesu anamwambia, kwa nini unataka kupona? Napona, lakini mimi kila mara maji yanapotibuka kuna mtu mwingine anakuja nyuma yake. Means huyu jamaa alikuwa anasogelea kabisa kisima. Yaani inawezekana lile birika liko hapa, yuko hapa. Yuko hapa. Lakini anashangaa kuna mwenzake anamluka, yupo kwenye shimo kabisa. Yaani yeye ndo, kwa sababu naamini miaka 38 alijikokota, si ndio? Alijikokota mpaka akawepo kwenye birika. Issue haikuwa kuwa karibu na birika. Issue jamaa alikuwa anashindwa kutambua wakati gani maji yametibuka. So kuna kipofu wanakuja. Biblia inasema hivi, na wagonjwa wengi, alafu vilema na vipofu. Kwa hiyo kuna mtu ni kipofu, halioni birika, lakini ndani yake anaonaga maji yametibuliwa. Na kuna mtu ana macho analiona birika, lakini anashindwa kutambua wakati huu maji yametibuka. So kuna vipofu walikuwa wanapapasa. Wewe kwambie, anaposema maji kutibuka, sio kwamba anatibuka hivi kila mtu anaona. Nilisoma MSG translation nadhani na TPT. Biblia inasema hivi, moving. Nguvu ya Mungu imeshuka. What did they see? They're supposed to see water moving. Kwa sababu nilibirika liko cycle. Maji yapo. So ni ngumu sana kujua maji sasa hivi yana move kwa sababu ya mtikisiko au jiwe limedondoka ama jani limepita ama upepo.
Umepita. So kuna watu walipoliona jani wakawahi, hakuna walichokipata. Kuna watu waliposikia mtu amegonga birika, maji akatingishika, akaingia, hawakupona. Kuna mtu jani lilidondoka, akadhani ndo malaika ameshuka, akaingia. Kwa hiyo hata huyu jamaa inawezekana alijaribu hivyo, hakupata majibu. Lakini kuna muda hakuna chochote, lakini kuna mtu anaingia, akitoka amepona. Means kama hauko spiritually sensitive, hata birika likichemka, unawezekana ukawa pale na usijue birika limechemka. If you are not sensitive spiritually, malaika anakuja na anaondoka, and yet you feel nothing kama kuna uwepo wa Mungu. Lakini kuna mtu anaweza akaja anatembea taratibu na anajua sasa hivi malaika alishaingia na watu hawajui kama malaika ameingia. Means kilichokuwa kinamkwamisha huyu mtu, ingawa anamtafuta Mungu, lakini hakuwekeza kwenye kujua uwepo wa Mungu uko wakati gani. So unawezekana una issue, unakuja kanisani kila siku, uwepo upo, lakini wewe umeshindwa kutambua uwepo and yet unashindwa kuconnect. Nanielewa wapendwa? Inaingia kidogo. Being in church haimaanishi umekuwa attached na uwepo wa Mungu. Kuimba praise team, kuja kucheza haimaanishi umekuwa connected na uwepo wa Mungu. Ila spirit yako kujua kwamba sasa hivi malaika ameshuka na ameatibua maji. Hapa sitakiwi kukaa kawaida. Hapa natakiwa kuconnect. Hapa kuna nguvu ya uponyaji. Hakuna kitu kikubwa na ni kigumu kwa sisi wapendwa, sio kuja kanisani au kusema mimi ni Mkristo, ila kutambua Mungu hapa yupo, hapa hayupo. Ndio mtu anasema nimeokoka miaka 10, 20. Alafu anaulizwa, ushawahi kumexperience Mungu? Anasema Mungu namuexperience vipi? Kuwa kwenye birika haimaanishi malaika akija utajua. Ni wewe kutafuta means ya kujua uwepo wa Mungu ni mazingira gani, nikiyaona ninajua uwepo wa Mungu umeshuka. Means unaweza ukaenda kwenye mikutano mikubwa kweli, kuna vitu vinafanyika. Issue sio wewe kwenda. Issue ukienda unakuwa connected na pale ambapo kuna uwepo wa Mungu. Be connected na presence yake. Nataka nikwambie majibu yako mengi hayako kwa mtu, ila majibu yako mengi yapo kwenye uwepo wa Mungu uliowekwa ndani ya mtu. Yesu alipokuja hakwenda, Biblia inasema hivi, Yesu alienda straight kwa yule mtu. Akamwambia tu unataka kupona? Sikiza hayo majibu ya huyu mtu. Nimekaa miaka hapo. Miaka ngapi? Mingi. Yesu anamwambia hivi, kile ulichokuwa unatamani kukiona kule, mimi ndio nasababisha kitokee. Sasa hivi hakiko kule. Sasa hivi kiko ndani yangu. Yeyote atakayeniamini, atakayeamini maneno yangu, atapokea uzima. Ule uzima uliokuwa unautafuta kwenye birika, sasa hivi huo uzima ninatembea nao mimi. Hauna haja ya kujichovya kwenye birika, ila ukiliishi neno langu kuna uzima utapokea ndani yako. Ukiliamini neno nalotaka, huu ndio uwepo wenyewe. Ninapotembea mimi nina move na huu uwepo. Ninachokisema ni uwepo wa Mungu. Mungu anachokitafuta ni mtu atakayesikia na kuamini kile kilichopo ndani yangu kinahamia ndani yako. Yesu anamwambia uko tayari kupokea? Jamaa anaanza story. Yesu anamwambia hivi, kama ulishindwa, sikia mwambie, kama ulishindwa kutambua uwepo wa Mungu kwenye maji, utaweza kutambua uwepo wa Mungu kwenye maneno? Na ngoja nikwambie kitu kingine. Huwezi kukipata unachokikandia. Huwezi kukipata Unachokipiga huwezi kukipata unachokisema vibaya, huwezi kukipata unachokidharau. Kuna watu mnatamani uponyaji, lakini mnausema vibaya nguvu ya uponyaji. Kuna watu mnatamani macho yafunguke, lakini unawasema vibaya manabii. Kuna watu unatamani ukinywa maji muujiza uweze kutokea, lakini unasema vibaya yeyote anayetumia maji kwa nguvu ya Mungu kuweza kupita. Unasema vibaya watu kuwekewa mikono na nguvu za Mungu labda kuwadondosha chini. And yet unatamani mtumishi akikuwekea mkono uweze kupona. Unachokikataa hakiwezi kuja kwako. So principle, anza vitu simple simple. Anza kuiappreciate nguvu ya Mungu, sio kwa sababu ya uelewa wako ama background ya kanisa yako. Roho Mtakatifu akuelekeze, hapa uwepo wangu upo, hapa uwepo wangu haupo. Yesu akamwambia, chukua godoro lako nenda nyumbani. Sikiza nikwambie, huyu jamaa ni mlemavu. Anaendaje kuchukua godoro lake? Mbali na vitu vyote huyu jamaa na udhaifu aliokuwa nao na weakness, hata imani yake kuwa ndogo, lakini jamaa alisikiliza kitu alicho Yesu alichomwambia. Hakuangalia udhaifu wake. Udhaifu huo huo sijui ilikuwaje. Hey, hakumwambia Yesu. Sikiza, Yesu alipomwambia unataka kupona, alileta historia ya maji, lakini alipoambiwa nyanyuka, hakuleta historia ya miguu yake. I thought atakiwa kumwambia Yesu, Yesu, hey, nanyanyukaje kuchukua godoro wakati miguu yangu ni midhaifu? Uponyaji wako na muujiza wako upo katika neno unaloliamini, kwenye hicho ambacho hakiwezekaniki. Hujanisikia? Uponyaji wako na muujiza wako upo kwenye hicho ambacho ukiamini. Katika huo udhaifu ndio hapo hapo ninakuongelesha, chukua godoro lako, nenda nyumbani. Kwenye hiko hiko ambacho huwezi kusimama, Yesu anasema simama. Maana jamaa alijikongoja, bado muujiza utokee. Yesu anamwambia chukua. Inawezekana alipo na godoro lilipo ni mbali. Lakini jamaa hakuleta excuse. Alianza kusogea. Hey. Anapiga hatua ya kwanza, hakuna kinachotokea. Lakini analiamini neno. Neno limesema hivi, nikachukue nini? Godoro. Halijalishi godoro lina umbali kiasi gani. Halijalishi godoro limeoza kiasi gani. Halijalishi godoro limekuwa dogo kiasi gani. Yesu anachokitaka kalifuate godoro. Na ngoja nikwambie, Yesu hakuwa intentional na godoro. Yesu alitaka kujua huyu mtu ananiamini nilichokisema, atachukua hatua. Kwa jamani kama mateso, kwamba Yesu haoni kama mimi ni mlemavu, si kama anataka kwenda nyumbani aniletee. Na Yesu analiona godoro liko pale na anamwambia kalichukue godoro lako. Ilikuwa ina maswali mengi, haoni, si aniletee tu. Yesu hataki akuletee. Yesu anataka ufuate neno lake. Akikwambia funga 30, utafunga 30. Akikwambia usiangalie TV, utaacha kuangalia TV. Akikwambia usifanye hiki, utaacha usikifanye. Kwa sababu katika kutii neno kuna muujiza unatengenezeka. Elisha akamwambia Naamani, nenda Jordan kajichovye mara 7. Naamani anasema, kwani nchini kwetu hakuna mito? Mbona kwetu kuna mito mizuri ya fahari? Kwa nini Elisha ananiambia huyu jamaa yuko tayari kuniponya? Msaidizi wake akamwambia hivi, sikiliza, tii anachokisema. Muujiza wako upo kwenye kutii kile ambacho mtu wa Mungu amekisema kwenye maisha yako. Na kwa sababu hautii, unadhani tatizo ni mtumishi ama mahali ulipo. Kumbe tatizo sio. Tatizo ni wewe mwenyewe. Kutii unachoambiwa kwako ni shida. Mara ngapi Mungu amekuambia ufanye kitu hujafanya? Mara ngapi? End yetu unategemea miracle. Miracle yako imefungwa katika kutii kwako.
Utii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Utii ni bora kuliko dhabihu. Yesu anamwangalia, amekunja, anamwangalia tu, tii neno langu. Alikakokota ya kwanza, inawezekana alifika mpaka hatua 10, anakokota kwa shida, hakuna muujiza uliotokea. Lakini muujiza upo siku atakayofika kwenye godoro. Kabla hajaliinua godoro, muujiza wake umefungwa kwenye hatua yake ya mwisho. Ninapoongea hapa, inawezekana umekokota huko hatua ya 3. Niko hapa kukuambia hivi, don't quit. Nenda hatua ya 4, nenda hatua ya 5, nenda hatua ya 6, nenda hatua ya 7. Kwa sababu muujiza wako upo katika hatua ya 6, ya 7. Muujiza wako umefungwa kwenye hatua ya mwisho, hata kama ni ya 100. Ndipo Mungu alipowekea. Naamani akajichovya na mara ya kwanza, hakuna kilichotokea. Isikose akamwambia, mmeona? Mmeona nini kimetokea? Akajichovya mara ya pili, hakuna kilichotokea. Mara 6 zote Naamani hakuna kilicho. Nataka nikwambie kuna muda alifika akasema mimi sijichovi tena. Watu wakamwambia tii neno la Elisha. Elisha anasema hivi, ni mara ngapi? 7. Hebu twende mpaka raundi ya 7. Biblia inasema alipojichovya mara 7, alipoinuka ngozi yake ilikuwa ni laini kuliko ya mtoto mchanga. Sio ngozi zetu hizi zimepauka na maji ya chumvi ya Dodoma. Ngozi yake ilikuwa laini, laini kama ya mtoto mchanga. Ndivyo anavyoniambia, ni nyororo ngozi kama ya mtoto mchanga, kwa sababu muujiza haukufungwa kwenye 1 wala 2. Muujiza ulifungwa kwenye 7. I prophesy to you. I pray to you. Chochote ambacho umemwomba Mungu kwa muda mrefu na bado hakijatokea, kwenye ibada hii Mungu akalete muujiza kwa haraka. Mungu akakuletee muujiza wako kwa haraka. Ninakuombea imani yako isitindikiwe, imani yako isiwe na shaka. Ukamwamini Mungu, vimetokea havijatokea, ukamwamini Mungu. Ukamwamini Mungu kwenye process anayokupitisha. Ukaamini nguvu zake ziko na zitatokea. Kwenye kidogo unachoona kwa wengine kikajenge confidence kwako kusubiria muujiza wako. Mungu akasababishe umwamini yeye. Umwamini yeye. Hata kama havijatokea bado ukamwamini Mungu vitatokea. Unaweza ukaketi. Nataka nimalizie. Nataka nimalizie. Yeyote ambaye ana nuru, ana uwepo wa Mungu, popote alipo anatembea na nguvu za Mungu. Nani? Kwa hiyo ni shauku ya huyo mtu kuweza kuiachia hiyo nguvu ama kuto kuiachia hiyo nguvu. Narudia tena, nguvu ikiwepo kwa mwanangu John hapa haimaanishi na wewe unayo. Mungu anatoaga kitu kwa mtu na sio kwa watu. Nguvu ikitembea kwa Abednego, usije ukajifananisha naye kwamba kwa sababu Abednego anayo na mimi ninayo. Ukijijua hauna, tafuta namna ambayo Abed anaweza akaiachilia. Tafuta namna ambavyo John anaweza akaachilia. Tafuta namna ambavyo Mariam anaweza akaachilia kwako. Na wewe kuna kitu ambacho hata yeye anatakiwa atafute namna ambayo anaweza akakipokea kwako. Ukiona kuna kitu unakitafuta na hakipo kwako, tafuta watu wenye iko kitu, kwa sababu Mungu amewapa. Tafuta namna ambavyo unaweza ukakipokea kutoka kwao. Narudia tena, tafuta namna ambayo wewe unaweza kukipokea kutoka kwao. Usiwe wa kwanza kusababisha kile kitu kisionekane. Kitaonekana tu. Kwenye Yohana 9:9-5 anasema kwa sababu niko duniani mimi ni nuru ya ulimwengu. Anasema kwa sababu, nisomee, umepata Yohana 9:5. Kuna kitu nataka niongee. Nimalizie. Yohana 9:5. Umepata? Anasemaje?
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
As long as I am In the world, I am the light of the world. As long as I'm here, I have the light to make the darkness disappear. Hey. As long as niko Dodoma, mimi ni nuru ya Dodoma. Kuna giza lazima liondoke. As long as I'm a pastor, I have the light. Kwa hiyo kwambie, as long as upo kwenye hiyo ofisi, kuna giza kwenye hiyo ofisi lazima iondoke. As long as upo kwenye hiyo biashara, wewe ni nuru kwenye hiyo biashara. Kuna nuru inatembea na watoto wa Mungu, nayo nuru yang'aa wapi? Gizani. Nuru haing'ai kwenye nuru, nuru inatafuta giza. Popote ambapo ukiondoka mchana wa leo, jua kwamba as long as I'm this office, I am the light. Kuna uwepo wa giza kama uwepo wa nuru haujaja. Na giza muda mwingine linadhani lina nguvu, ni kwa sababu nuru haijawahi kutokea. Kuna vitu giza linaweza likajiweka kwamba mimi ni cha kwangu, usiku ni wa kwangu. Hakunaga usiku wa kwako. Giza haliwezi kusababisha chochote kwenye nuru, ila nuru ina uwezo wa kusababisha chochote kwenye giza. Kuna mazingira umezaliwa ni kwa sababu ukuwa hauna nuru. Kuna nyumba umezaliwa ina kesi za kansa. Yes, kansa ni giza, na wewe umezaliwa ndani ya hilo giza, lakini kuna kitu kwako kimebadilika. Kuna nuru ya uzima imeingia kwako. Na nuru kazi yake iko hivi. Nuru, as kadri giza linavyozidi kuwa totoro, ile nuru ndani yako iliyo ndogo, ndivyo mwaka wake unavyozidi kuonekana mkubwa. Impact au effect ya mwanga haiwezi kuonekana kama giza lijawa totoro. Sehemu yoyote ambapo nuru inatokea na iwe inatokea. Sasa hivi tukiwasha taa, hizi taa unaziona kama hazina maana, si ndio? Ngoja giza liingie, ngoja giza la saa 8 litokee, hizi taa nguvu yake inaongezeka. Lakini sio kwamba hiyo nguvu imeongezeka. Nguvu ya giza inavyozidi kuongezeka ndivyo inasababisha nguvu ya mwanga izidi kuwa kubwa. Kitu kuanza kujua kwamba una nguvu ya Mungu au una nguvu ya Mungu, matatizo yanapoongezeka, changamoto zinapoongezeka kwako, kadiri zinavyoshindana na wewe, ndivyo Mungu anataka kukuprove kwamba uwepo wangu ndani yako ninazidi kuonekana kuwa mkubwa. Kuna muda ujue nikizima, ngoja nikwambie, hapa pote kuna taa. Taa zipo na giza linaweza likatokea na taa zipo, lakini taa zisilete effect yoyote. Ni kwa sababu taa hazijawashwa. So giza linaweza likasema hakuna taa, lakini taa zipo, ila kuna button mtu amesahau kuwasha. Nataka nichokuambia ni hiki, ndani yako yawezekana una nuru ya Mungu, lakini bado haijawa switched on. Asubuhi ya leo nipo kuisemesha hiyo taa iweze kuwaka, iweze kuwaka. Ikiwaka ndani yako, nenda nyumbani kwenu mlipozaliwa kwenye mizimu. Wanaposema familia hii ina mizimu, nenda kaangaze nuru ambayo iko ndani yako. Nenda ofisini kwenu unaposema hapa kuna hasara, kwa sababu nuru imewashwa, uwepo wa Mungu uko ndani yako. Nenda kwenye hiyo ofisi, ukifika ukisema as long as I'm in this office, I am the light. Declare haya maneno unapoingia kesho. Nenda kwenye duka ambalo linaleta hasara, sema kwa sababu nipo katika hii biashara, duka langu halitapata hasara. Nenda sehemu ambapo vitu vimekufa, unasema kwa sababu ninalima katika hili shamba, kuanzia leo mimi ni nuru ya hili shamba, shamba langu litazaa. Chochote ambacho kimekufa, chochote ambacho kina giza, nenda anza kusemesha, mimi ni nuru, mimi ni nuru, mimi ni nuru. Kwenye mahusiano yaliyokufa, nenda simamisha, sema as long as I'm dating this guy, I am the light. As long as, Yesu anasema as long as, as long as, hey, kwa kadiri ambavyo nipo duniani hakuna giza litakalonishinda. Sio kwamba magiza hayapo, giza lipo, ila kwa sababu ya uwepo wangu giza lazima lidisappear. Baba, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, Hichi ndicho ambacho ninatamani kifanyike na kitokee kwao. Baba, ile nuru ambayo iko ndani yao ikawake, ikawake, ikawake. Haijalishi imekaa hiyo taa kwa muda gani bila kuwashwa, na muda mwingine giza likajipa matumaini kwamba linaweza inuru. Lakini Mungu, kuna siku umeliachilia neno lako ukasema, as long as you, as long as you, kwa muda ambapo wewe utakuwepo kwenye hilo eneo, ninaisemesha hii taa iwake ndani yako, ninasemesha hii nuru ikawake ndani yako. Popote ambapo upo, ninawasha hii nuru. Haijalishi upo kwenye ofisi, haijalishi upo kwenye biashara, haijalishi upo kwenye sekta gani, haijalishi upo kwenye huduma, haijalishi upo unafanya chochote. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, uwepo wako uende pamoja nao. Uwepo wako uende pamoja nao. Uwepo wako uende pamoja nao. Baba, watoto wako wanapotoka kwenye hii ibada, wasitoke kama walivyoingia. Waliingia wakiwa na mashaka kwamba mimi nina nuru ama sina nuru. Waliingia wakiwa hawana uhakika kwamba Mungu anafanya kazi ndani yangu au hafanyi kazi ndani yangu. Baba, nipo kuwashuhudia, nipo kuwashuhudia yeyote ambaye aliambatana na wewe, ile nuru ambayo ilikuwepo ndani yako iliwaambukiza na wao. Kama ambavyo Mungu nguo ilileta majibu kwako kupitia wewe, ndivyo ambavyo Paulo anasema na vitambaa vilileta majibu kwao. Ndivyo ambavyo Petro anasema kwa kivuli chake watu walipokea. Ni kwa sababu kuna kitu kilitengenezeka, kuna kitu kilizaliwa kutoka kwako. Baba, kama ambavyo nuru inatembea kwangu, kama ambavyo chumvi, mimi ni chumvi ya dunia, inaleta matokeo kwangu, hii ladha Baba ninaiachilia juu yao, ninaachilia juu yao. Yeyote ananisikia asubuhi ya leo, yeyote ambaye amelisikia hili neno, yeyote analichukua hili neno, Baba, ninawasha hii nuru ndani yao, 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 ninawasha hii nuru ndani yao. Wakawe nuru walipo, wakawe nuru kwenye hiyo familia, wakawe nuru kwenye hiyo ofisi, wakawe nuru kwenye hiyo biashara, wakawe nuru kwenye hiyo kazi. Ninaachilia hii nuru ndani yao, ninawasha hii batani ya nuru ndani yao, ninawasha hii batani ya nuru ndani yao. Waliokuwa wanajiona ni wadhaifu wasijione wadhaifu, waliokuwa wanajiona wanashindwa wasijione wanashindwa, walioitwa hawafai wasijione hawafai. Baba, ninaiachilia hii nuru ndani yao, ninaachilia uwezo wa kimungu ndani yao. Popote ambapo giza limetanda, popote ambapo giza limetawala, ninalisomesha hilo giza. As long as mimi ni mchungaji wao, as long as umeniita kuwa pastor, as long as umeniita Dodoma, giza potea, giza potea, giza potea, giza potea, giza potea, giza potea, giza potea. Giza la magonjwa likaachilie, giza la hasara likaachilie, giza la magomvi likaachilie, giza la kuonewa likaachilie. As long as I speak, hayo magiza yaondoke. Kila giza ambalo lilifuata kuanzia siku wanazaliwa, giza la kwenye familia zao, giza la kwenye ukoo wao, giza ambapo kule natokea, giza lililotawala, as long as I'm his pastor, I'm their pastor, as long as mimi ni mchungaji wao, ninaliondoa hilo giza, ninalisemesha hilo giza, hilo giza liachie kuanzia sasa hivi, liachie kuanzia sasa hivi. Giza la madeni, giza la udhaifu, giza la aibu, giza lilipokaa, kwa sababu wanaendelea kukuomba, kwa sababu wanaendelea kukutegemea, ninasemesha hayo magiza, ninasemesha hayo magiza. Popote giza lilipo, lianze kuondoka. Hii nuru inapowashwa, hii nuru inapowashwa, giza, you must disappear. Giza, you must leave now. Giza, giza, muda wako umefika wa kuachia huo mwili. Muda wako umefika.
Wa kucheck out uwepo wowote wa giza, uwepo wowote wa giza, uwepo wowote wa giza. Kama ambavyo Yesu ulisimama juu ya kaburi la Lazaro, uwepo wa mauti ulikuwepo, lakini ulipofika uwepo, uliposemesha uwepo uliachia, ukasema Lazaro toka, na mauti ikamwachia. Na mimi nasemesha giza achia, giza la aibu achia, giza la magonjwa achia, giza la kunyanyaswa achia. Popote lilipo giza, na umehudhuria hii ibada, umeshiriki ibada, ninasemesha, ninasemesha kilichokuwa kimeshindikana, kilichokuwa kimekataa kukuachia kwa muda mrefu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, leave her now. Watch it. Leave her now. Leave her now. Baba, ninaachilia uwepo wa Mungu kwenye viti walivyovikalia, kama ambavyo ulikuwa kwenye pindo la nguo yako, na hivi viti tulivyovikalia, ninaachilia uwepo wa Mungu kuanzia hapa mbele. Yeyote ambaye kuna giza ndani yake, huu moto ukawake kwenye hivyo viti, ukaunguze hilo giza, ukaunguze hilo giza, ukaondoa hilo giza. Kila mwenye nguvu za giza aliyekalia iko kiti, aliyekalia iko kiti, aliyekalia iko kiti, aliyekalia iko kiti, kiti waka moto, kiti waka moto, kiti waka moto. Magonjwa yaondoke, magonjwa yaondoke, nguvu za giza ziondoke. Kila tatizo aliyekalia kiti, nasemesha iko kiti, nasemesha iko kiti. Ninaachilia nguvu kwenye hivi viti, viti vyote, viti vyote, kama ambavyo ilikuwa kwenye nguo, ninaachilia nguvu ya Mungu, naachilia uwepo wake kwenye viti, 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 vitu alivyokalia, vitu alivyokalia. Hasira iondoke, uchungu iondoke, magonjwa iondoke, hasara ziondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majibu, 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 majibu ya maswali yao, majibu ya maswali yao. Yeyote aliyezaliwa kwenye nyumba zenye ushirikina, kwenye nyumba za mizimu, kwenye nyumba za matambiko, moto umtoe, moto umtoe, moto umtoe, moto umtoe, moto umtoe. Ouch! Musa akasema, uwepo wako usipoenda nasi hatutoki mahali hapa. Ukamwambia Musa, uwepo wangu utaenda na ninyi. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia nguvu zako kwa watoto wa kanisa hili, hawa watoto wanaonisikiliza, hawa watoto Mungu unaowafungua, hawa watoto wanaoshiba kupitia kile ulichoweka ndani yangu. Baba, ninaachilia uwepo wako na nguvu zao. Wanapotoka hapa Baba, wakawe na uhakika hatua watakazopiga mpaka kufika kwenye tatizo, kufika kwenye kitu walichokuomba kwa muda mrefu. Baba, ninawaombea wasikate tamaa, kwa sababu kwa kitambo kidogo tu wanaenda kupokea. Kitambo kidogo Baba wanapokea. I can see the breakthrough. I can see, I can see. Na adui anafanya juu chini wasiamini, waweze kuacha mapema. In the mighty name of Jesus, hofu haitakuwa sehemu yako, mashaka hayatakuwa sehemu yako. Utaendelea kusukuma. Press the button, press the button, keep praying. Endelea kuomba kwa sababu muujiza wako unasogea, muujiza wako unakaribia, muujiza wako unakwenda kutokea. Baba, asante kwa sababu imekuwa, asante kwa sababu imetokea. In the mighty name of Jesus.